Mimi nimekwenda pale katika seneti, nimewaambia kwamba sheria lazima ifuatwe. Kama kuna wizi mimi Simba nimefanya, nishughulikiwe kisheria, lakini aibu ndogo ndogo kwa sababu ya TikTok, mambo ya Facebook, hamwezi kula pesa. Muhakikishe kwamba magavana wanatoa pesa, watu wanakula hapo, tena mnarudi hapo kwa hiyo floor, mnageuka. Kama wewe ni mtu mungwana, kula unyamaze. Hakuna sababu ya wewe kuchukua pesa ya gavana ama ya serikali, tena ndio mtu wa kwanza. Hii ndio sijui tuhitaje Kiswahili, unafiki wa hali ya juu. Kwa hivyo ndugu zetu maseneta, wacha tuambiane ukweli, tuko tayari. Mimi kama Simba nimefanya makosa, nimeiba, niambie nimeiba. Lakini kama nyinyi hii biashara mnayo, masuala ambayo mnatuuliza ni masuala ambayo mengine yalifanyika katika zile serikali ambazo zimepita, lakini tumechukua jukumu kwa sababu sisi ndio tuko ofisini. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, wakati wowote mimi niko tayari kama gavana na hawa wenzetu, hatutakuja kwa hiyo seneti mpaka haya masuala yafanye nini, yatekelezwe. Mgala muue, lakini haki ya kufanya nini, mpe. Mahali tumefanya tunafanya, lakini kuna watu wazuri katika seneti hili. Kuna maseneta ambao wako na nidhamu. Wengi wengine wanaokota ni pesa wanataka wakufanyia kampeni ya ugavana. Kwa hivyo tunataka tuelezane uzuri tu kwamba sisi hatuogopi mtu yoyote. Hii ni nchi ni yetu. Upuuzi ndio hatutakataa wakati wowote, na tuko tayari. Mimi nitakuwa katika hiyo seneti, wakati nitaitwa nitakwenda kule, na niko tayari kumwambia mtu moja kwa moja, wewe umechukua pesa na wache huu upuuzi wako, niulize maswali ambayo yale yanahusika moja kwa moja.